E bwana, hali ikoje kwanza hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa? Mbele yangu ni shabiki wa Young Africans, lakini vile vile kama unavyomuona ameuma jezi ya klabu ya soka ya Al-Masry. Kulikoni, vipi Tanzania mwenzetu?
Ya, sisi tumekuja hapa kutokana sisi ni wana soka na wanapenda mpira, wanapenda burudani.
Sauti.
Tumekuja kuangalia leo burudani na kuja kuangalia soka. Alafu tumekuja kuangalia wenzetu na kauli mbiu yao walioisema wanavuka, hawajasema tunafuzu.
Eh. Eh?
Hawajasema tunafuzu, wamesema tunavuka. Kwa hiyo vivuko viko vivuko vya design vingi.
Eh.
Tunataka tuangalie wanavuka kivuko cha aina gani, ndio kituleta hapa kwa siku ya leo. Au wanataka kuvuka mtu wa Msimbazi.
Eh?
Maana ungesema kama wanafuzu singejua hawa na malengo ya kufuzu. Ila wamesema tunavuka.
Eh.
Sasa tujue atakuvuka nini mtu wa Msimbazi?
Eh. Ah ah.
Ndio kuja kuangalia atakuvuka mtu wa Msimbazi. Yeah.
Hamjataka kuwapa support wapinzani wenu?
Mambo ya kuwapa support kwa wakati sasa hivi tuliokuwa nao ni vitu ambavyo vimeshapitwa na wakati. Ila kilichotakiwa mnacho wenyewe watu wa ugomvi wa watu wawili, wewe unakaa pembeni unaangalia ugomvi wao utaisha vipi.
Eh.
Mtu ambaye anataka kuvuka yeye, anataka kwenda yeye group stage, tuacheze nusu finali na yeye anaweka malengo ya kuvuka. Kwa hiyo elewa malengo mawili tofauti. Wao wamesema wao wanataka nia yao wavuke. Wao wameweka malengo ya kufuzu. Kwa hiyo tumwangalie mtu ambaye anaweka malengo ya kufuzu na mtu anaweka malengo ya kuvuka.
Eh.
Huyu wa kuvuka malengo yake ni kuvuka, sio kufuzu.
Aha.
Ndio kuangalia hapa, huyu anaweka malengo ya kuvuka, je, malengo ya kufuzu. Maana huwezi kuweka malengo ya kuvuka, lazima uweke malengo ya kufuzu. Unavuka unaelekea wapi? Mtu wa Msimbazi.
Ah ah. Kwa hiyo hao wanataka kuvuka wanaelekea mto Msimbazi.
Waelekea mtu wa Msimbazi kuja kuangalia wao.
Unawaambia nini hasa kuelekea katika mchezo hapo baadaye?
Cha kuambia na mimi mchezo utakuwa mzuri kwa kila mmoja anataka matokeo.
Eh.
Simba anahitaji na yeye atoke hatua hii aingie nusu finali. Na yule jamaa anakuja na mtaji wa magoli yake mawili. Kwa hiyo na mimi tutaangalia mechi nzuri na mechi ya burudani, tutafurahi mimi na mimi.
Neno lako moja kwa wanasimba?
Chochote kiwakute. Baba, mechi.
Hivi unavyoona ndivyo hali ambavyo jinsi ilivyo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hali ya hewa kidogo imebadilika na kwa sasa ni mvua inanyesha kama unavyoitazama hapo, mvua ni kubwa kweli kweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mashabiki wamezidi kujitokeza kwa wingi, haswa wakiitaka kwenda kuiona timu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba ikifanya makubwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kushoto kwangu ni mashabiki wa Young Africans wapo hapo na waona, lakini pia vile vile na wekundu wa Msimbazi Simba wamenawili kweli kweli. Ulinzi ni mkubwa kama unavyoona hapo, tayari jeshi la polisi lipo hapo kwa ajili ya kuhabarisha na kuhakikisha kwamba kila usalama unakuwa uko sawa. Mashabiki wa Al-Masry hao hapo bwana. Miongoni mwa posti ambayo leo trend kabisa ilikuwa ni ile ambayo ya Al-Masry kusema ya kwamba wanafurahi kuwaona mashabiki wao. Hizo ni ambulance ambazo zimejitokeza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hali ni shwari kabisa, na hiki unachokiona ndicho ambacho kinachoendelea hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Miongoni mwa kauli za kila mmoja husema na kuzungumza kwamba hii tunavuka. Tunavuka kwa namna gani hasa, tunavuka kwa staili gani? Ni dakika 90 zitakapotamatika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Stay tuned, enjoy our football. Mashabiki ni wengi wamezidi kujitokeza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni shangwe na nderemo, na kila mmoja akiamini ya kwamba kile ambacho kitakachokwenda kutokea katika dimba la Benjamin William Mkapa no doubt kitakwenda kufanyika kile kikubwa na wanachokiamini katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hakika ni wanasimba wameacha kazi zao, nia na madhumuni ya kuihakikishia kwamba klabu ya Simba wamekuja kuitazama na wakiona timu yao inafuzu kuelekea katika hatua ya
Hali halisi kama mnavyotazama kimvua cha
nusu fainali. Wengi kweli kweli wamejitokeza kama unavyowaona, mashabiki ni wengi, wanachama ni wengi, wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha. Na hivi ndivyo hali ya hewa ambavyo mashabiki hawa wamekubali kuloana kutokana na kwamba wanaipenda Simba yao na wanaithamini Simba yao na wako tayari kuipambania Simba yao. Na kwa sasa ni mvua inanyesha kama unavyoitazama hapo, mvua ni kubwa kweli kweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mashabiki wamezidi kujitokeza kwa wingi, haswa wakiitaka kwenda kuiona timu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba ikifanya makubwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kushoto kwangu ni mashabiki wa Young Africans wapo hapo na waona, lakini pia vile vile na wekundu wa Msimbazi Simba wamenawili kweli kweli. Ulinzi ni mkubwa kama unavyoona hapo, tayari jeshi la polisi lipo hapo kwa ajili ya kuhabarisha na kuhakikisha kwamba kila usalama unakuwa uko sawa. Mashabiki wa Al-Masry hao hapo bwana. Miongoni mwa posti ambayo leo trend kabisa Ilikuwa ni ile ambayo ya Al-Masry kusema ya kwamba wanafurahi kuwaona mashabiki wao. Hizo ni ambulance ambazo zimejitokeza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hali ni shwari kabisa, na hiki unachokiona ndicho ambacho kinachoendelea hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Miongoni mwa kauli za kila mmoja husema na kuzungumza kwamba hii tunavuka. Tunavuka kwa namna gani hasa, tunavuka kwa staili gani? Ni dakika 90 zitakapotamatika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Stay tuned, enjoy our football. Mashabiki ni wengi wamezidi kujitokeza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni shangwe na nderemo, na kila mmoja akiamini ya kwamba kile ambacho kitakachokwenda kutokea katika dimba la Benjamin William Mkapa no doubt kitakwenda kufanyika kile kikubwa na wanachokiamini katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hakika ni wanasimba wameacha kazi zao, nia na madhumuni ya kuihakikishia kwamba klabu ya Simba wamekuja kuitazama na wakiona timu yao inafuzu kuelekea katika hatua ya
Hali ya hewa kama mnavyotazama kimvua cha
nusu fainali. Wengi kweli kweli wamejitokeza, kama unavyowaona mashabiki ni wengi, wanachama ni wengi, wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha. Na hivi ndivyo hali ya hewa ambavyo mashabiki hawa wamekubali kuloana kutokana na kwamba wanaipenda Simba yao na wanaithamini Simba yao na wako tayari kuipambania Simba yao.